Kufika hapo kupitia mabasi.
Eh?
Nice. Tell them the government is doing bad.
Sisi tumetokea kusisitiza serikali ishukishe mafuta, kwa maana mafuta imekuwa na bei kali vile ambavyo hata hatuwezi kusustain kulisha familia zetu, hatuna faida, hatuwezi pata hata pesa ya kutengeneza pikipiki ikiharibika. Kwa hivyo tutaendelea na maandamano mpaka wakati serikali itasikia kilio cha Wakenya na kilio cha watu wote wa pikipiki. Ngong sasa hii kumeharibika sana, watu wameanza kutokea, hata ukiangalia mpaka mashule wenye walikuwa wameenda shule wameshafunga shule, washatumwa nyumbani wanafunzi. Kwa hivyo tunaomba serikali isikie kilio cha watu na Wakenya wote kwa jumla kuhusu mambo ya mafuta.
Wacha niseme isipokuwa tu ni hali tu ya mafuta kukua iko juu sana. Serikali inafaa kuangalia hiyo maneno ndio at least tuwe tunafanya kazi kama kawaida na kila mmoja leo anaenda kazi kama kawaida bila wasiwasi.
Mambo haiendi sawa juu kumesimama na hakuna kazi yenye inaendelea. Hata watu wa maduka wameogopa, hakuna kufungua, gari haziendi, abiria wamejaa kwa barabara, lakini hakuna mtu wa kuwabeba. Sasa tunaomba serikali ishukishe bei ya mafuta ili tuweze kuendelea na
Kweli hata wale ambao tunasemanga ni justice seekers ama consumers wa haki leo wajaweza kufika hapa mahakamani kwa sababu usafiri wetu umeathirika pakubwa. Haswa pia hakimu huyu ni Honorable Justice Agnes Makau ameweza kutuelezea ugumu wake wa kufika mahakamani kwa sababu barabara zimefungwa. Ukielekea ile Ngong Road barabara imefungwa sababu ya ile shida ambayo tuko nayo siku hii ya leo.